Kwanza kwa jina naitwa Ameri Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa Chama cha Makiri Taifa. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kupata fursa hii kama chama kimejituma kuja kisiwani Pemba kuja kutizama zoezi zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ukweli ni kwamba tangu asubuhi na mimi kama katibu mkuu nimefanya ziara kupitia vituo tofauti tofauti katika wilaya hii ya Micheweni. Na katika hayo kwanza kabisa nishukuru serikali na kuipongeza kwa hatua nzuri ya kutimiza takwa la kisheria, kwani serikali inafahamu kwamba wananchi wa Zanzibar ndio wenye haki ya kiutawala. Maanake sasa wananchi wenyewe sasa pia niwapongeze kwa kupata fursa hii ya kujitokeza katika vituo vya uandikishaji wa kupiga kura. Ukweli ni kwamba mimi niwasihi sana sana wananchi. Nafasi hii tulioipata ya siku tatu katika wilaya hii ya Micheweni tuitumie kikamilifu, kwani ukiacha kuitumia nafasi hii utakosa kile kichinjio cha kuchinja siku ya kupiga kura. Kwa hivyo niwaombe wananchi wote wa Zanzibari ni kwamba kwanza tutizame sheria inasema nini. Kitu cha kwanza, kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ili uwe na sheria ya kuandikishwa, kitu cha kwanza unatakiwa uwe Mzanzibari. Lakini cha pili uwe umetimiza miaka 18. Lakini si hilo tu, pia niwaombe Wazanzibari kwamba sheria pia inasema ni lazima uwe ni mkaazi wa kudumu kati ya miezi 36 ya jimbo lako husika. Lakini vile vile nafasi hii ni kwa wale tu ambao hawajapata kuandikishwa. Kama mwananchi wewe umeandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, nafasi hii sio ya kwako. Kwa hivyo mimi niwaombe sana Wazanzibari tujitokezeni, na hasa katika kisiwa cha Pemba, nafasi hii tulipata tuitumie kikamilifu ili tupate haki yetu ya kupiga kura. Lakini vile vile niipongeze Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ukweli ni kwamba wametutendea haki wananchi, na mimi nimejionea kwa macho yangu kisiwani Pemba katika wilaya hii ya Micheweni, nimepita katika vituo tofauti tofauti na nimeona sasa hivi nipo hapa Shimba Vyamboni, nimeona wananchi wamejitokeza kupata haki yao ya kidemokrasia. Hongereni sana Tume ya Uchaguzi. Lakini vile vile niwaombe wanasiasa wenzangu, sasa hivi wananchi wanatumia haki yao ya kikatiba na sheria tulizowekewa za uandikishaji. Kwa hivyo najua kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo zimejitokeza, lakini nimefurahi kuzungumza na mwenyekiti kwa sababu nimeona mwenyekiti wa tume pamoja na mkurugenzi na jopo lake wanatembelea vituo. Nimeona mwenyewe kwa macho yangu na wamehakikisha kwamba yale matatizo madogo ambayo yapo yatatatuliwa ndani ya, ikifika saa 5 ni kwamba matatizo yote yametatuliwa na wananchi wanapata haki yao ya kidemokrasia ya kupata kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Yataje matatizo yenyewe.
Matatizo ni kwamba hakuna ule muingiliano baina ya Zan ID na mfumo wa tume, lakini wananchi wameambiwa watulie, mfumo huu unatatuliwa hivi punde. Kwa hivyo na mimi niwaombe kama katibu mkuu wa chama, niwaombe wananchi wote ambao wamejitokeza wasivunjike moyo, wasiye wakachukua ile dukuduku la kibinadamu kwamba muda huu tumepoteza muda na sasa turudi katika mitaa ili kukosa hii fursa. Mimi niwaombe madhali serikali kupitia Tume ya Uchaguzi, kupitia mwenyekiti na mkurugenzi wamehakikisha kwamba matatizo haya yanatatuliwa. Kwa hivyo wananchi tuwe na moyo wa subra, tujitokeze kwa wingi kujiandikisha ili kupata haki ile ambayo wananchi tunaitafuta ya kupata kichunjio cha kuchinja siku ya uchaguzi hapo baadaye.
Naitwa Rashid Albala, ni kaimu mratibu wa chama cha ACT Pemba. Tuko katika kukagua katika vituo kwa uandikishaji, lakini we are very sorry kwamba inaonekana tume ya uchaguzi haikujiandaa vizuri. Ni kosa hili lilitokea kipindi kilichopita na kosa hili linaendelea katika kipindi hichi hichi. Mimi na kwa mawazo yangu nasema ni uharibifu wa fedha za umma.
Mbunge wa jimbo la Tumbe. Hapa tulipo tupo katika vituo viwili, Mihogoni na Shimba Vyamboni. Nashukuru nimepitia vituo vyote vya jimbo langu ambavyo ni vituo 6 ndani ya shehia 6. Vituo vyote vipo salama, havina tatizo lolote. Changamoto ndogo niliyoiona ambayo nimeshuhudia ni kwamba kuna changamoto ya kwanza kwamba kuna vitambulisho vingine ambavyo havisomi, ilo ni tatizo la kimfumo ambalo litarekebishwa. Na tatizo lingine, kuna wazee sana ambao hata wakiweka vidole vyao havisomi kwenye zile mashine ambao watu wa IT wamekusudia kulitatua na wametuambia kwamba watalitatua.